Na kwa siku ya leo tunataka tuangalie kanuni kama 17 ambazo nitakuwa uzifuate pale unapokula chakula chako, pamoja na maandalizi ya chakula na kujua aina nyingi za vyakula. Lakini ni vizuri tukafata kanuni kama 17 ambazo tukizifuata vizuri pale tunapokula chakula, basi tunaweza tukaepukana na magonjwa ya mlipuko na magonjwa mengine yanayoweza kutusumbua. Sote kwa pamoja tuambatane tujue aina 17 ya mfumo mzuri wa ulaji wa vyakula vyetu vya kila siku. Karibu sana. Na kanuni ya kwanza kabisa ambao ni mzuri kwa mfumo wa ulaji wa kila siku, kanuni hii inasema ni kuzingatia muda. Hii ni kanuni muhimu sana, itakuwa tuzingatie muda wa ulaji, kwani kwa kuzingatia muda wa ulaji inafanya mwili uweze kupumzika na mwili uweze kuachia nafasi ya chakula unachotumia ili uweze kumeng'enya chakula kile ambacho umekutumia vizuri zaidi, na hivyo isiwepo mrundikano wa vyakula. Hivyo basi tunasema kwamba mlo wa kwanza kabisa kuliwa ni wakati wa asubuhi. Inatakiwa tupate mlo huu saa 1:30 asubuhi. Huu unaweza kuwa ni muda mzuri sana wa kupata chakula cha asubuhi, na tunasema chakula hiki inatakiwa kiwe kingi ambacho kinaweza kikakuwezesha kufanya kazi. Na muda mzuri wa kula chakula cha alasiri ni saa 7 kamili au saa 7:15. Na muda mzuri wa kula chakula cha jioni ni saa 1:30 jioni. Unakula mapema. Chakula cha jioni itakuwa tule mapema, isipokuwa tu kwa wanawake wale ambao ni wajawazito pamoja na watoto wadogo, wao wanaweza kula muda wote, lakini wasile mara kwa mara. Kanuni ya pili ni pamoja na kuzingatia kunawa mikono kabla ya kula na baada ya kula. Tunashauriwa kwamba kabla ya kula chakula chako inatakiwa kwanza unawe mikono kwa kutumia maji safi pamoja na sabuni, na baada ya kumaliza kula inatakiwa pia unawe kwa kutumia maji safi na sabuni. Na wengi kanuni hii wameipuzia kwa sababu watu wengi unawa tu na sabuni. Baada. Kanuni namba 3 ni pamoja na kuwa na kiasi. Inatakiwa tuwe na kiasi pale tunapokula chakula, kwa sababu watu wengi tumetumbukia kwenye matatizo makubwa kwa kutokuwa na kiasi. Hata chakula kiwe kizuri kwa namna gani, imetengenezwa vizuri kwa namna gani, lakini itakuwa tuwe na kiasi. Si kwamba kila chakula unachokiona kinafaa utumie wewe. Mfano, wengi wanaoalikwa kwenye tafrija mbalimbali au kwenye maharusi mbalimbali, unakuta mtu anataka abebe kila chakula. Unaona, kama ni maharage atachukua nyama, atachukua nyama ya kuku, atachukua samaki, atachukua hiki, atachukua. Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku mtu anajaza bakuli. Unaona, hebu tujaribu kuwa na kiasi. Na kanuni namba 4 tunasema kwamba ni vizuri ukala taratibu, kula kwa ustaarabu, kula taratibu ili chakula kiweze kukaa vizuri. Tunasema hivi, wakati ukiwa na haraka ya kwenda sehemu fulani au kufanya kitu na chakula unakiona, basi ni vizuri ukamaliza kwanza hilo tatizo, ukashughulikia hilo tatizo ndipo uje ule tena. Namba 5 tunasema kwamba ni vizuri ukaweka chakula kidogo mdomoni, usiweke chakula kingi. Tunasema kwamba weka chakula ambacho unaweza ukakifunika na mdomo, usiweke chakula ambacho ukiibana mdomo haiwezi kabanwa au ikafichwa, na huku unaendelea kukitafuna taratibu ili iweze kuchanganyikana na mate. Na kanuni namba 6 tunasema kwamba tafuna chakula chako vizuri taratibu kama tulivyosema. Na kanuni namba 7 tunasema kwamba usile aina nyingi sana za vyakula katika mlo mmoja. Na kanuni namba 8 tunasema kwamba si vyema ukanywa maji katikati ya mlo au unakunywa maji huku unakula chakula chako. Watu wengi wana mazoea haya. Na kanuni namba 9 inatakiwa chakula kiwe na ladha nzuri. Hii ni pamoja na kuweka viungo vizuri, visizidi sana. Tunasema kwamba unapopika chakula chako viungo visiwe zaidi ya 5 kuendelea. At least namba 10, usile vyakula ambavyo vimekolezwa sana viungo au vyakula ambavyo vina rangi, tunaita food color. Usile sana vyakula ambavyo vina rangi, kwa sababu tunasema kwamba kuna rangi za asilia katika chakula, lakini pia kuna rangi feki katika chakula. Na kanuni namba 11 tunasema kwamba jaribu kutofautisha chakula kati ya mlo mmoja na mlo mwingine. Na kanuni namba 12 tunasema kwamba si vyema ukaweka mafuta mengi kwenye chakula chako. Kwa hiyo ni vizuri ukapunguza au ukaweka kiwango kidogo cha mafuta ambacho unapikia. Unapoweka mafuta mengi kwenye chakula chako, hii inaweza kuwa ni hatari sana kwa afya yako. Na kanuni namba 13 tunasema kwamba ni vizuri ukala matunda kama mlo. Mfano, kama unatumia nguvu nyingi kwenye shughuli zako au kazi zako, ni vizuri ukala matunda asubuhi kama mlo. Na kanuni namba 14 tunasema kwamba ni vizuri ukaandaa mwili wako kabla ya kula chakula. Mambo mengine yote, kuangalia TV, kupiga story na vitu vingine vya namna hiyo, ni vizuri tukaweka pembeni. Na kanuni namba 15 tunasema kwamba epuka kutumia vijiti vya kuchokonoa meno baada ya kula. Si vyema ukatumia hivi vijiti. Unajua utamaduni na mazoea ndio yanayotusumbua. Hivi vitu hatukuwa navyo.
Na kanuni namba 16 tunasema kwamba si vizuri kula kula. Unajua watu wengi tunapenda kula kula. Si vyema ukala, mfano unakuta mtu labda ametoka kula chakula, hajakaa hata masaa mawili kutana mahindi amekula, akakuta mtu anatembeza sijui miogo ametumbukiza. Tunasema kwamba unapokula ovyo ovyo mara kwa mara, nyongo humwagwa mara kwa mara. Na kanuni namba 17 na ya mwisho tunasema kwamba si vizuri unapokula kuvaa nguo ambayo imebana sana. Unapokula tunataka uvae nguo ambayo inakuachia nafasi. Unapokula usivae nguo ambayo inabana tumbo, achia nafasi. Hizo zilikuwa ni kanuni 17 za mfumo wa ulaji mzuri kwa afya yako na afya yangu. Kuanzia leo tuzingatie, tunaweza tukafika sehemu. Tunashukuru na ubarikiwe sana sana.